Sasa ninaenda kukuletea tiba au namna ya kuhimili upweke baada ya mahusiano kuvunjika. Unajua, kuvunjika kwa mahusiano hufanya moyo kuumia sana na huweza kuwa ngumu kukaa na kuishi kuwa peke yako, kwa sababu ulikwisha kuzoea mahusiano na mtu fulani. Unajikuta unapoteza mtu wako wa karibu na kujisikia tabu bila yeye kuwepo. Unaweza kuhimili hili kwa kuwaona wengine na kuwa makini mwenyewe. Pia waweza kufanya yafuatayo kuweza kuhimili upweke katika mvunjiko au wakati wa kipindi cha mvunjiko wa mahusiano yenu. Kitu cha kwanza kabisa, tumia muda na marafiki. Tumia muda wako na marafiki. Unajua upweke ni ile hali ya kukaa peke yako, lakini tumia muda na marafiki badala ya kujikuta umenuna, unalia na kulala mbali na kitanda chako baada ya kuvunjika mahusiano. Na hii unaweza kufanya uwe mpweke zaidi. Jilazimishe mwenyewe kutumia muda wako na wengine ili kusaidia kuondoa upweke. Fanya mipango na rafiki zako, nenda kukanywe kahawa, nenda kanywe soda pamoja, tulia ukapunge upepo kwa pamoja. Pia tumia muda huo kuangalia video, kuangalia movie, tembelea mahali fulani mbali na nyumbani ili kuondoa ile hali ya upweke. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni kwamba tumia muda wako na marafiki. Kitu kingine cha pili, mpenzi msikilizaji, pata wasaha wa kufanya maongezi. Pata wasaha wa kufanya maongezi na rafiki wa karibu, ndugu wa karibu, na waeleze namna unavyojisikia. Kwa kujua wewe unapitia lipi, ni rahisi kukusaidia ili kuondoa maumivu. Waambie marafiki, waambie ndugu zako wa karibu jinsi ulivyolia, jinsi unavyolia na kushindwa kulala kwa sababu ya kushindwa kuacha kuwaza kuhusu mpenzi aliyekuacha, kwa sababu unawaza jinsi ilivyokuwa ngumu kumpata aliye kama yeye. Kwa hiyo pata wasaha wa kufanya na maongezi na ndugu, kuwa fanya maongezi na rafiki zako. Kitu kingine ni hii, hebu jaribu kuwa busy, jishughulishe sana, kwamba kubali kuwa kujisikia mpweke ni jambo la kawaida kwa binadamu yeyote. Jisemee mwenyewe una uwezo wa kubadili hiyo hali. Shiriki kwenye shughuli unazodhani kuwa zinaweza zikakufurahisha au unaweza ukazipenda zaidi ya soma vitabu. Siku hizi uzuri kuna sayansi na teknolojia, kuna smartphone, kuna kompyuta labda. Tumia muda mwingine kucheza magame mbalimbali ambayo anaweza kufanya wewe ukajikuta upo busy. Kwa hiyo
Kingine, mpenzi msikilizaji, ni kwamba kuwa na lengo wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Ni kwamba ni muhimu kuwa lazima uchukue tahadhari wewe mwenyewe pale unapojisikia mpweke kutokana na ule mvunjiko wa mahusiano yenu. Cha kuchukua umakini zaidi ni kwamba usitumie vinywaji vya vileo, yani pombe, au ukatumia madawa ya kulevya. Hii ina maana kwamba lazima uendane au upokee ile hali na kubadilisha hisia zako zielekee katika mtazamo chanya. Kwa kufanya hivyo, manake kula chakula vizuri, alafu tumia muda wako kupika kitu ambacho unachokipenda. Ni hatari ya kwamba ukitumia vinywaji utajiweka kwenye hali mbaya zaidi na kutumia muda mrefu kutoku kuachana hiyo hali ulionayo. Badala ya hapo, jichukulie makini mwenyewe kwa kula chakula kizuri, lala kwa muda mrefu na fanya mazoezi kwa muda ili kwamba uweze kuchukuliana na ile hali wewe mwenyewe. Fanya vitu hivi ili kujisikia vizuri. Wakati mwingine fanya massage ya ufanya kitu chochote ambacho kitakufanya urelax. Fanya kitu ambacho unaweza kufanya urelax ili uweze Endana na hali hiyo.
Mpenzi msikilizaji au mpenzi mtazamaji, najua katika kuumia kwenye mvunjiko wa mahusiano ni kitu cha kawaida na huwa kinatokea. Kwa hiyo ili kuweza kuhimili kitu kama hicho, tumia hizo njia. Mimi kwa majina naitwa Paul Mgaya, kwa ninaweza kukushauri kwa namna hii na nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine tukutane tuweze kuongelea namna gani tunaweza tukahimili mvunjiko wa mahusiano. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi piga 0755754391.